Alikuwa anamponza mzee wetu, anachafuliwa mzee Magufuli kwa sababu ya Polepole, umbea na matukio ya ovyo na ya ajabu.
Umbea.
Ndio maana nasema Polepole kinachomtafuna pale ni dhambi kubwa alizozifanya. Inapofikia hatua Polepole unapokuja na hoja zako za msingi, ndio kamtuma Kimambi eti amwambie aseme eti Abduli ndo analeta silaha nchini kwa ajili ya kuuza vyombo sijui. Polepole ndo kamtuma.
Ndio maana tumesema masuala ya silaha ni masuala mtambuka.
Mimi nitakuachia hilo, nitakuja kuachia hilo.
Masuala mtambuka.
Ushanifahamu? Kwa kiufupi mimi nachojaribu kukisema Watanzania, tusikubali kudanganywa na makundi ya wahuni wadogo ambao waliokula wakashiba. Kina Polepole wamekula wameshiba, wamechanganyikiwa. Ushanifahamu? Wamekula na wamechanganyikiwa. Kwa kinachowaumiza kichwa yale maisha ambayo tulikuwa nayo zamani, sasa hatunayo tena. Wangekuwa mimi kama mimi naiona hivi. Yaani sisi maisha yetu ni magumu, hatuna hela hakula, lakini Mungu cha ajabu anatuneemesha. Mfukoni ukituangalia hapa hatuzidi hata 5,000. Lakini uweze amini tunapendeza kuliko unavyofikiria.
Mwenyezi Mungu anatulinda sababu tunatetea taifa letu.
Mwenyezi Mungu anatuneemesha kwa sababu kazi tunayoifanya ni tunalitetea taifa letu. Tunapotetea taifa letu, tunatetea maisha ya Watanzania. Juzi ona mimi nilikuwa nasafiri. Nilikuwa naenda mkoa mmoja. Nikapita pale Mbagala. Nimetoka huku wapi huku? Huku Mkuranga, nani huko nimetoka huko kwangu shamba huko.
Uko kwenu, uko kwako huko.
Nikapita Mbagala. Nikaona Watanzania namna gani asubuhi walivyokuwa bize kutafuta ulaji. Mamia ya Watanzania wengi sana. Alafu leo nakuja kumfananisha eti kichaa Mange Kimambi, binti naweza nikasema nimezaliwa Njiti. Kwa hiyo Njiti lile, Wenjiti wale waliozaliwa Njiti wasijisikie vibaya. Maana mimi nimezaliwa Njiti, sawa?
Jisikie.
Wasijisikie vibaya. Ushanifahamu? Lile Njiti lililokuwa Marekani lilikaaba, lililokosa adabu, lishetani, eti linahamasisha Watanzania waingie kwenye vurugu.
Hamna mtu atakayeingia barabarani.
Hakuna mtu Mtanzania atakayeingia barabarani.
Kuna mtu.
Wale wanachokifanya Watanzania wanachokifanya, hawana vitu vya kuangalia, wanasikiliza tu maneno yao, wanawapuuzia.
Yaani kama movie.
Umati niliowaona, wauni, umati niliouona wa Watanzania,
Kawe. Au wapi?
Nilikuwa napita tu barabarani. Nilikuwa kwenye, yani tumetoka hivi nikapanda ndege, ile ndege kana napita maeneo ya Mbagala hapa, naona chini pale nini na nini.
Okay. Mbagala.
Bwana wewe, nilipata kazi moja wazungu kwenda kuwatembeza moja wazungu, wakawa wanatalii.
Umati.
Bwana wewe.
Wanaona Watanzania.
Unaona Watanzania wanavyohangaika, watu wanavyotafuta ulaji wao. Alafu unasema eti kuna vichaa watatu tu wanne tu kwenye nchi hii. Hao wanachotaka kukitengeneza, wanataka kuunda makundi ya kihuni. Wawape hizo silaha wanazozungumza. Mbona mtu anazungumzia swala la silaha?
Wenyewe ndio wanazo.
Wenyewe ndo wanazo. Mange Kimambi achunguzwe, Polepole achunguzwe, na Gwajima achunguzwe. Inawezekana wamevusha silaha za siri.
Wanazo.
Umeshanifahamu? Ndio wanazungumza lengo waandae maandamano yao ya Oktoba 28 hiyo, ili mradi wawavuruge, wanawatisha tu watu. Hakuna chochote kitachotokea kwa uwezo wa Mungu. Nchi yetu iko makini. Hiyo na mimi nikuachie tu nafasi uweze kuzungumza haya machache, lakini mimi kwangu ilikuwa ni mapendekezo ni hayo tu na yale niliyoyaona mimi kwa wataki maisha ya mtu binafsi. Kama yule kahaba kule nje, yule hana hoja, yule ni muasho unamsumbua.
Amefilisika.
Amefilisika. Naposema amefilisika ni mtu asiyejitambua. Kwa hiyo hakuna Mtanzania atakayeelewa eti kwamba mtoto wa rais wetu eti ndo anaendesha taifa. Nchi na utaratibu, wasimsingizie na wasitake kumjaza uongo. Unajua kuna watu wanatengenezewa, sisi ambao tunaamini imani kwa Mungu, wanatengenezewa njia nzuri ya kuishi kama Rais Samia na familia yake, kwa sababu wanasingiziwa mambo mengine ambayo sio ya kwao wala sio, na wanaosingizia lengo lao ni kwa sababu ya maslahi machache tu ya leo na kesho.
Yeah.
Kitendo wanachokifanya cha kumsingizia ndugu yetu Abduli, kwa sababu ni kijana mwenzetu, ni kijana mwenye roho nzuri, ni kijana asiyekuwa na sifa mbaya popote. Nenda katafute CV yake chafu. Laiti kama wangekuwa na CV chafu ya kwake yeye, wangekuwa na CV eti ni mtu wa maklabu tokea miaka ya nyuma, leo hii nchi isingekalika.
Wangempiga picha.
Wangempiga picha kila kona. Ndio maana wanajaribu kubahatisha kitu fulani cha mtu fulani, kitu fulani cha mtu fulani. Ushahidi hakuna.
Hawana tangible.
Hakuna Mtanzania mwenye ushahidi. Juzi eti kuna klipu Mange Kimambi kaiposti kimwonyesha eti anasema Abduli akiwa Dubai. Kwani mtu mimi yona kama mimi nasafiri nenda nje kidogo kwenda kutembea, kwani siwezi?
Unaenda?
Mimi sina maisha. Abduli ana maisha yake, Daktari Samia ana maisha yake. Rais Samia ndo rais wa Tanzania. Abduli atabaki kuwa mtoto tu wa kiongozi, kusha kazi.
Lakini swala la kuwajaza Watanzania chuki juu ya Abduli, mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Mimi nawaambia ukweli. Siwezi kukaa kimya. Wasimsingize rais wetu, wamwache rais wetu afanye majukumu yake. Sisi wote ni watoto wa Samia. Hadi wewe mwenyewe unajiona ni mtoto wa Samia, kwa sababu Samia ndiyo mama wa nchi.
Ndio mkuu wetu.
Ni mkuu wetu. Hata wewe Polepole ni mtoto wa Samia. Ushanifahamu? Nazungumza kwa jazba kwa sababu huwa sipendi mtu ambaye ni mtu ambaye msafi asiyekuwa na ugomvi na mtu. Abdul hujawahi kumuona kitwiti chochote, wala hawajawahi kuona mtandao wa kijamii, wala hajawahi kuona kitu chochote cha Abdul. Ushawahi kuona wala kashfa yake yote, wala sura ya Abduli.
Ah, wapi.
Hapa leo muite Polepole tuonyeshe sura ya Abduli, utasikia wanaitoa sura mtandaoni. Mwite nani Gwajima, wanaitoa sura yapi ya mtandaoni?
Ile ya kwenye harusi moja tu.
Ya kwenye harusi, picha moja tu.
Wanaye ya kwenye harusi tu.
Moja tu. Leo tukisema tuanze kuangalia machafu, tunajua Polepole alikuwa anaenda kununua madada poa wapi? Alikuwa anaenda kununua madada poa Masaki. Hilo tunalijua.
Wala kapicha kamoja.
Mchungaji Gwajima tunajua mpaka X ilivuja. Akasema eti wametengeneza, mimi nikasema uongo.
Mapicha yake ya ovyo.
Gwajima silivuja X zake. Mange Kimambi tunajua alikuwa, Mange Kimambi alikuwa anajua kuna alikuwa anajiuza hapa Las Vegas.
Nyingi tu. Tunazo.
Ushanifahamu?
Las Vegas.
Kuna jamaa yetu mmoja alikuwa ni muuza machungwa. Mange Kimambi anatoka amevaa nguo Sara Dira, anatoka Sinza. Anafika pale anabadilisha, anavaa nguo za uchi, anaingia kujiuza. Wote wana sifa mbaya.
Alafu hao ndio watushauri kwenye nchi yetu.
Alafu wao ndio wanakuwa washauri wetu sisi, ambapo leo hii hata wewe ndugu yetu mtazamaji haujawahi kuwa na sifa mbaya hata moja. Leo Mange Kimambi, na mimi nimekutajia ukweli. Gwajima una ushahidi, una ushahidi?
Upo ni mwingi umejaa.
Upo mitandaoni umejaa tu. Polepole tuna ushahidi alikuwa anaenda kununua kule Oysterbay, anaenda kununua wanawake. Ushanifahamu eh? Mange Kimambi alikuwa anajiuza wapi? Las Vegas. Ushanifahamu? Na sio Las Vegas, makumbi yote ya starehe. Yule mzungu kampata wapi? Mzungu amempata katika nyumba za starehe.
Akaondoka naye.
Akaondoka naye. Tena aliondoka naye michezo michafu alikuwa anaicheza Mange Kimambi. Leo hii unakuja kumchafua mtoto wa kiongozi asiyekuwa na hatia yoyote. Yaani sawa sawa leo wanamtafuta mtoto wako wewe wamchafue, bahati mbaya hawamjui.
Wanalaana wale.
Kwa wanalaana. Mtu aliyezoea laana, mtu aliyezoea dhambi ndiye mtu anayezusha mauongo kwa watu. Kwa kiufupi, naombeni msimguse Abduli, msimguse Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia ukweli. Nawaambiaga nitazaa nao, wanachukiaga. Yona, ukimgusa Abduli, ukimgusa Samia, ukimgusa Dr. Nchimbi, sio niseme neno gani?
Ukimgusa Dr. Mwinyi.
Dr. Mwinyi, nasema tutawabusu tu. Kuwabusu kwenu maneno matamu kama haya ya kuwaambia acheni unafiki, acheni uongo. Siasa sio uongo, siasa sio kumwataki mtu kwenye maisha yake. Mimi naiomba serikali, ili niombe kwa serikali, mtu yoyote anaingia kwenye siasa asiingie kwenye siasa mpaka aingie darasani aisome siasa. Si unanielewa?
Wajue na brain yake.
Wajua na brain yake. Siasa iwe taaluma kama taaluma nyingine.
Ya, kabisa kabisa.
Isiwe tu watoto tu wengine wajui maana ya siasa, wanakuja kuvamia, kuzusha uongo, wanashindwa kuingia kwenye siasa, wanaanza kuataki maisha ya mtu mmoja mmoja. Sisi tukianza kusema siri zao hapa, tumesema tu chache. Kuna watu hapa ni wanaume lakini ni wanawake pale. Kati yao mimi naweza nikamtaja, simtaji na mheshimu. Kuna mtu mmoja hapo katika hao wazungumzaji watatu hao, mmoja ni mwanaume lakini mwanamke anatumika. Haya yote tutaki kuyasema. Msiataki maisha ya mtu mmoja mmoja, tuzungumzie mambo makubwa ya kinchi. Abduli hana tatizo na mtu. Abduli ni mtoto wa watu, ni mtu wa watu, ni kipenzi cha watu. Muacheni. Tokea zamani, hata kabla Dr. Samia hajawa rais, hajawa makamu wa rais, Abduli ni mtu wa watu, nakwambia ukweli.
Anafanya kazi zake kwa utulivu.
Anafanya kazi zake kwa utulivu, ndio maana huna kashfa yoyote ambayo unaweza ukaisikia kwake.
Zaidi ya kumsingizia tu.
Wanamsingizia tu na kumsingizia, leta evidence. Abdul anafanya, leta evidence zote, leta ushahidi tuuone.
Leta ushahidi. Kwamba picha wanayo moja tu.
Picha wanayo moja tu, wana picha hizi mbili.
Wanako kapicha kamoja. Okay. Moja amevaa kitai kile.
Moja amevaa kitai, moja alikuwa alienda kutembea.
Alikuwa sijui kwenye harusi.
Yule si mtoto kiongozi, alienda kutembea nchi moja, akaa amekaa na Museveni tu. Amekaa tu hivi.
Ile nani?
Ile tu ndio picha mbili.
Ile alienda na nani?
Na
Na Dr. Samia walienda Uganda.
Uganda.
Walikuwa pamoja, alikaa na Museveni hapa. Yako ndio kapicha ambako kapo kwa sababu mama alienda naye mbili.
Wanazitumia ndio picha wanazotumia hizi mbili tu.
Mbili. Kamoja katai.
Je, tuanze kufumua siri za, tuanze kufumua picha za Polepole?
Tuna kashfa zake.
Mitandao siku hizi inatublock, tungeweka ma connection yao.
Mitandao kwa sababu ya maadili yetu, na sisi ni Watanzania ambao tungeweka ma connection yenu.
Tungeweka ma connection.
Yaani mkijifanya nyinyi wasafi tuna uchafu wenu.
Connection na Gwajima tunaweka.
Hiyo sitaki.
Sisi tunajua mambo ya waskofu wako tunawe. Kwamba wewe huwezi kuwa askofu muongo, unamsingizia mtoto wa watu.
Mzinifu.
Mtoto wa watu unamsingizia.
Mzinifu.
Ndio nini na mzinifu kwani uongo?
Sio muongo. Sio muongo.
Tapeli yule, tapeli muongo tu. Wewe unamsingizia mtoto wa rais uongo, unajiita askofu.
Jamani, mtukome na tena mkomae kama mkome kumchafua kiongozi wetu wa nchi, kumchafua mtoto wa rais wetu Abduli. Tuachieni sisi wa Tanzania, msije mkamvuruga. Wanachokitafuta ni kile kile cha Ridhiwani, kumchafua Ridhiwani Na baba yake.
Na babake.
Na sasa hivi wataanza kumchafua tena Ridhiwani. Si washaanza kumgusa baba mtu? Kaka yangu Ridhiwani Kikwete, kaka yangu Abduli, mtachafuliwa sana, wala msiwe na wasiwasi. Ni watu waliokosa hoja, kina nani? Kina Gwajima, Polepole, Mange Kimambi na genge lao wengine ambao wamelimwa kwenye ubunge. Mimi sina la ziada.
Asanteni sana, mumkome Abdul kipenzi cha Watanzania.
Ni sana cha Watanzania.
Asanteni sana.